Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa, opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi. Nachukua nafasi hii kukaribisha katika ibada hii. Naitwa Reverend John Gatata, mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach Salgaa. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo nataka kukuletea ujumbe ya kwamba Bwana hukumbuka. Bwana asifiwe sana. Bwana hukumbuka. Ninaelewa ya kwamba katika maisha tunayoishi sasa na hata kitambo, maisha imejawa na changamoto. Kuna watu wanapitia hali zilizojaa uchungu. Kuna watu ambao hata mioyo yao imekuwa na maswali mengi kwa sababu ya jinsi ya maisha. Kuna watu wamekuwa na matarajio ya mambo katika maisha siku nyingi, lakini wamemtumainia Mungu na nikana kwamba wanaona jambo halifanyiki. Kuna mtu amesimama, ndoa yake haijajua amani, ameng'ang'ana, amepambana, amejaribu kila aina ya mbinu, ameenda mpaka kwa waganga kutafuta suluhisho, ametafuta kila mbinu kwa ajili ya ndoa yake ipate kusimama, na hata leo hii haijasimama. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ameomba kazi, ameenda kampuni hadi kampuni, alisoma, ako na makaratasi, lakini kila mahali akienda anaambiwa umefanya vizuri, lakini hatuna nafasi. So maswali imekuwa ni mengi. Wengine wamejaribu biashara zimeanguka. Wengine kila kitu wakifanya inaharibika. So kunakuwa na maswali mengi. Lakini leo hii nataka kuja kukuletea ujumbe, nikwambia kwamba ndugu na dada yangu, tuko na Mungu ambaye hasahau. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatuambia kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa 22. Maandiko inasema Mungu akamkumbuka Raheli, akamsikia, akamfumbua tumbo, akapata mimba, akazaa mwana, akasema, Mungu ameondoa aibu yangu. Akamuita jina lake Yusufu, akisema, Bwana aniongeze mwana mwingine. Bwana asifiwe sana. Kisoma habari ya Yakobo, baada ya kisa na ile baraka alipata kutoka kwa baba yake Isaka, na ndugu yake akataka kumuua, Yakobo akashauriwa ni mama yake akatoroke aende kwa baba yake Laban.
Na maandiko inasema kwamba alipofika mji ule kwa kina Laban, akafika mahali ambapo watu walikuwa wanalisha mbuzi na kondoo wakipea maji. Na akauliza hao watu kama wanamjua Laban, wakasema wanamjua. Lakini pale pale tu wakiwa pale, maandiko inasema kwamba Raheli akaja kuja kuleta mbuzi zao na mifugo wao wapate kunywa maji. Na mara moja tu Yakobo akampenda Raheli, akaenda akamsaidia kupea ng'ombe wale maji, na baadaye wakamkaribisha kwao, na akasema amempenda Raheli, na wakaingia mkataba na Raheli ya kwamba yeye Yakobo atafanya kazi miaka 7 alafu atapewa Raheli. Baada ya kufanya kazi miaka 7, Yakobo badala ya kupewa Raheli akapewa Lea. Na habari hiyo ilimkasirisha kwa sababu hakumpenda Lea, badala yake alimpenda Raheli. Na kwa hivyo akaambiwa sasa, hatungekupea Raheli kwa sababu ni mdogo, kwa sababu sheria za utamaduni wa kwao ilikuwa tu ya kwamba anaweza kuchukua aliye mkubwa. So Yakobo kwa sababu alimpenda sana huyu Raheli, akaamua ya kwamba atafanya tena kazi miaka 7. Akafanya kazi miaka 7 ndipo akapewa Raheli. Bwana asifiwe sana. Na wakati huo wakiwa katika ndoa, maandiko inasema Yakobo alimpenda Raheli sana na hakumpenda Lea. Na kwa sababu hakumpenda Lea, Mungu akafanya Lea kuchukua mimba na akazaa watoto, na Raheli hakupata watoto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingine Mungu ndiye anaangalia justice. Our God is a just God. Bwana asifiwe sana. Lea hakupendwa, na Lea kweli alichezwa, baba yake alimuingiza kwa ndoa ambayo hakupendwa. Lakini Mungu tu kwa huruma, baada ya kuona ya kwamba Lea hakupendwa, akamfungua tumbo, akapata mtoto Ruben. Bwana asifiwe sana. So maandiko yanatueleza sasa Raheli alikaa bila mtoto. Na ukiangalia kuna wakati ambapo hata Raheli ameruhusu Yakobo aende na mjakazi wake ili azae mtoto. Lakini after all that na kuhangaika hiyo yote, maandiko inasema Mungu akamkumbuka Raheli. Kumbuka Raheli alianza na kuambia Jacob. Ha? Alipoona hamzalii mwana, alimwambia Yakobo, nipe mwana, kama sivyo nitakufa mimi. Na Yakobo akaghadhabika, akamghadhabikia sana Raheli, akasema, je, mimi ni badala ya Mungu? Sio mimi ninapeana watoto, sio mimi nimezuia upate watoto. Bwana asifiwe sana. Na sasa unaona, kwa sababu ya hiyo ndio makosa ikatokea, akampa huyo mjakazi wake aliitwa Bilha, naye Bilha akamzalia mtoto. Nasema nini? Hapa tunamuona baada ya kusumbuka sana, Mungu akamkumbuka Raheli na akafungua tumbo lake. Wapendwa, haijalishi. Unaweza kuwa bado unamtumainia Bwana, lakini haujaona mazao. You are still unfruitful. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa umemtumainia Bwana katika biashara yako, umehangaika siku nyingi, Lakini haionekani kama itazaa kitu. Leo ninakuletea ujumbe ya kwamba tuko na Mungu ambao hasahau watu wake, Mungu ambaye anakumbukaga. Bwana asifiwe sana. Alipomkumbuka mama huyu Raheli, akafungua umbo lake. Mungu huyu wetu anatuambia hivi katika Isaiah 41 verse 10. Tusome. Maandiko inasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watataharika na kufadhaika, watu washindanao nao watakuwa sio kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Bwana asifiwe sana. Haya ni maandiko, ni Mungu anasema ya kwamba usiogope. Hayo mambo unapitia usiogope, maana Mungu anasema mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako. Wapendwa, yes, najua there are pains and hurts ambayo inakutaka mtu, ambayo hakuna mwanadamu anaweza kukusaidia isipokuwa Mungu. Wewe mtazamie Mungu, na Mungu anasema siku ya leo, wale ambao wanapigana na wewe hautawaona tena. Wale ambao wamekuwa wakikutesa hautasikia tena. Wale ambao wamekuwa wakifanya mashindano na wewe watakuwa sio kitu. Bwana asifiwe sana. Mungu anakuahidi siku ya leo ya kwamba yeye ambaye hukumbuka is about to do something in your life ambayo itafanya wale wote waliokucheka, waliokudharau, wale wote waliokutusi watakuja kuaibika. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ninaelewa vyema ya kwamba mara nyingi wakati mtu anapitia hali ngumu, wakati mtu anapitia changamoto, hata wale ambao ni marafiki huwa wanachangia sana kuangusha imani yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuangusha imani yake. Na ndivyo unaona ya kwamba mara nyingi sana niweza kujitia moyo na kujua ya kwamba no matter what happens, Mungu ako upande yako. Bwana asifiwe sana. Sikia vile Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi 27. Daudi anasema hivi, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Bwana asifiwe sana. Daudi anasema hivi, sijali vita nimepitia, sijali mambo yale nimekumbana nayo, sijali what I will face, lakini kuna jambo moja ambao nimelitamani kwa Bwana, nalo nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Bwana asifiwe sana. Daudi anasema it doesn't matter. So long as niko hekaluni mwa Bwana, so long as niko na Bwana, kile ninajua is that I am totally assured of his goodness. Na kile ninahitaji ni kuona uzuri wa Bwana katika maisha yetu. Na uzuri wa Bwana unapatikana na wale wanaomngojea Bwana, wale ambao wamejua ya kwamba katikati ya kila dhiki Bwana yu pamoja nao. Bwana atakushika mkono, Bwana atapigana vita zako, Bwana ataaibisha maadui wako katika jina la Yesu.
Na leo hii haijalishi ni adui aina gani ambao wamekuzingira, hata kama wamekuendea kwa waganga, maandiko inatuambia ya kwamba hakuna uganga ambao utafaulu katika maisha yako. Ninakutangazia breakthrough katika jina la Yesu. Haijalishi wanakupangia nini, lakini ukweli watakuja aibika kwa sababu Bwana amesema namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, ninaelewa ya kwamba Mungu anajibu maombi na njia tatu. Njia moja, Mungu anajibu maombi, unaweza kuomba jambo saa hii hii na Bwana akutimizie. Njia ya pili, unaweza kuomba jambo saa hii hii na Bwana akwambie basi hakuna. Bwana asifiwe. So utakaa ukijua hakuna. Lakini njia ya tatu ndiyo njia ngumu, ambao unaomba jambo na Bwana anakuambia lazima utasubiri, lazima utagojea. Bwana asifiwe sana. Maombi ya kungojea ni ngumu sana, lakini wapendwa, wacha nikueleze, kuna watu waligoja miaka mingi, lakini mwishowe waliona ukuu wa Mungu. Yule mzee aliyemkuwa mgonjwa miaka 38 alikaa pale katika lile birika akigojea malaika akuje kutibua yale maji for that 8 years akiwa mgonjwa na hakuwa na mtu. Bwana asifiwe sana. Huu mzee kile alikuwa anatafuta pale ni ya kwamba siku moja kuna mtu ataguzwa amsaidie kumuingiza kwa hiyo birika, malaika akitibua maji. Lakini hakujua ya kwamba Mungu si lazima apitie zile njia ziko. Mungu ana njia ile anaweza kupitia. Bwana asifiwe sana. Na nimo tunaona Yesu akija anamuuliza, ungependa kupona? Na yule mzee anasema, sina mtu, nimekaa hapa sina mtu. Hapa hivi malaika akija, wale wako na watu wanachukuliwa, wanaingizwa kwa birika, wanapona, lakini mimi sina mtu. Yesu anamwambia, chukua godoro lako na uende. Bwana asifiwe sana. Vivyo hivyo ndivyo Yesu anasema, haijalishi umegoja siku ngapi, lakini Yesu bado anasema hivi ya kwamba unaweza chukua godoro lako na upate kuendea. Ninakuombea breakthrough katika jina la Yesu. Kuna yule mama aliyegoja miaka 12, alitokwa na damu. Ilikuwa ni ugonjwa wa aibu, alichekwa na watu, lakini kuna wakati alikataa katakata na akaamua hata kama desturi na tabia ya Wayahudi haimruhusu, akaingia kati ya wanaume na akaguza pindo la vazi la Yesu, na yeye akapata uponyaji. 12 years sio kitu rahisi kwa mtu kutembea akiwa hali hiyo, hali ya aibu. Wapendwa, ninakuambia haijalishi ni miaka mingapi umepitia mambo hayo, haijalishi ni umepigana vita gani kwa ajili ya ndoa yako kusimama, lakini ninakuambia hivyo hivyo ya kwamba inawezekana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sijui umechoka, umefika mwisho, unaona kama haiwezekani. Maandiko yanatuambia habari ya Petro. Walikuwa wameenda usiku kucha, wameenda kuvua samaki usiku kucha, wametoka bila kitu na wamechoka na bila kitu, na wamekuja na mchana. Mfalme wa wafalme Yesu Kristo amekuja, amewatokea, amewasalamia na akawaomba ile merikebu. Baada ya kutumia merikebu, akamwambia Petero, nenda na neti yako usongeshe ndani. Petro akasema, usiku mzima tumekuwa hapa, sisi tunajua habari ya kutega samaki, huwezi kushika samaki mchana. Sisi tumefanya kazi ya kutega samaki zaidi ya miaka 10, kwa hivyo hakuna kitu natuonyesha hapa. Lakini maandiko inatuambia ya kwamba Petro akasema, kwa sababu umesema tutafanya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya neno lako tutafanya.
Maandiko inasema ya kwamba wakaingiza, wakaweka neti ndani ya maji na wakavua samaki wengi sana. Ya? Mpaka ilikuwa ngumu sasa tena kuinua, ikajaa kwa merikebu mpaka wakapeana, kwa sababu ya kusikia neno la Mungu. Wapendwa, unaweza kuwa umechoka kama kina Petro, lakini kwa sababu ya neno lake ninaomba upate kusimama tena. Bwana asifiwe sana. Haijalishi how long it has taken you, your life imekuwa unfruitful kwa njia nyingi. Sio kazi unafanya. Kuna mtu anafanya kazi na hajaona mazao ya kazi yake. Bwana asifiwe sana. Very unfruitful. Unaendaga kazi, unafanya kazi, unalipwa mshahara, lakini ukiangalia nyuma unaona hakuna kitu kazi imekusaidia. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu umeweka biashara, hauoni uzuri yake. Leo hii nakuletea ujumbe ya kwamba there is a God who remembers. Mungu hukumbuka. Na leo ninaomba Bwana apate kukumbuka wewe katika jina la Yesu. Ninatangaza siku ya leo Bwana akumbuke wewe, na kama jinsi alivyofungua tumbo la Rebeka, pia akapata kufungua na wewe biashara yako, akapata kufungua boma yako, akapata kukuinua tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Inawezekana umefika mwisho, lakini Mungu hajamalizana na wewe. It is not over until God says it is. Wapendwa, never lose hope. There is always another chance. There is always a better chance. Maandiko inasema huyu mama alidharauliwa, Mungu akamkumbuka, akamsikia, akamfungua tumbo lake, akapata mimba, akazaa mwana, akasema Bwana ameondoa aibu yangu. Watu wanaweza kuwa wamekusema vibaya, lakini leo hii natangaza Bwana ataondoa aibu yako. Kama Hana alivyochekwa na Penina, lakini siku moja akakuwa mzazi, Bwana akaondoa aibu yake. Ninakuombea siku ya leo, kila aibu umepitia Bwana anaenda kukuondoa katika jina la Yesu. Kila jambo ngumu ambayo umepitia, Bwana anaenda kukukumbuka, Bwana anaenda kukupea breakthrough katika jina la Yesu. Ninaomba na kuamini. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.